Na mimi ndo maana naomba dua, Mungu nichukue. Mimi nateseka, nichukue Mungu wangu na mimi nipate kupumzika. Mimi ndo maana naliaga sana uchungu, nalia vibaya sana. Si lakini sifi, maskini Mungu anichukue. Wanashindwa kuja kunisaidia mimi baba yako jamani. Nimewakosea nini wale watoto? Mungu we. Ila nikifa hapa watajaa wengi. Nikifa tu kila mtu hapa atajaa, wengine watataka kujifanya msiba ndo wa kwake. Pesa zote natoa lakini uzima huu wanashindwa kunisaidia maskini. Ndugu hawana habari na mimi. Hawana habari kabisa na mimi. Wajua kuja kunipa msaada mimi? Sina mtu wa kunipa msaada. Kwa hiyo mimi bora ni Mungu namuomba nichukue kidogo. Basi nikichukuliwa mimi basi tena inakuwa tatizo hakuna.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea kakaangu hapa Ramadhani, lakini tangia nimeondoka siku ile mpaka leo anasema na kila anavyojitahidi kunyanyuka inashindikana. Kaka, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, vipi hali?
Hali namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendelea vizuri sasa hivi?
Sasa kidogo naendelea vizuri lakini kusimama tu ndo bado.
Bado. Lakini nguvu mwilini kabisa unahisi imerudi?
Nguvu naisikia sasa hivi kama mwilini mwangu nguvu kidogo tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa najikuta nayo, sasa hivi kidogo najikuta nayo.
Unayo.
Ila nimepata ugonjwa wa kutetemeka huu mikono ndo.
Vipi? Mikono inatetemeka?
Mikono, miguu.
Yote inatetemeka.
Nikikaa tu kama hivi natetemeka.
Pole bwana.
Nishapoa.
Vipi uji unakunywa?
Uji nakunywa. Kila siku nakunywa chupa zile mpaka naimaliza.
Na dawa
Dawa ninakula.
kwa wakati zote zile?
Zote zile.
Haya, sawa. Haya, hamna shida. Na maji umeona nimekuongezea dumu lingine la maji leo, umeona?
Nimeona.
Basi hilo itakuwa ni vizuri kwa ajili ya wewe unywe sana maji, sawa kaka?
Sawa.
Hebu nioneshe, unaweza kunyanyuka mwenyewe hapa?
Ngoja nijaribu.
Hebu jaribu hapa. Mtazamaji wa DTV, ngoja tumwangalie kaka Rama hapo akijaribu kunyanyuka yeye mwenyewe, tuone kama ataweza kunyanyuka yeye mwenyewe. Ukiona umeshindwa Rama, niambie.
Ngoja nijaribu tu. Siendi.
Uendi. Na ni muda mwingi sana huwa unajaribu kunyanyuka hivi.
Najaribu sana, najitahidi sana lakini siendi.
Uendi. Basi hiyo yeye mdogo mdogo. Ngoja mimi leo kwa sababu nipo hapa nitakuchua, sawa? Nitakunyanyua hapo kama dakika 10 hivi, unanyanyua, unasimama, alafu unakaa tena hivi, uzoee kwanza, sawa, mdogo mdogo, sawa?
Sawa.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, niko na kakaangu hapa Rama. Hapa ni, leo nitamchua chua miguu, nitamnyanyua, atakuwa anasimama ile kidogo kidogo anakaa, anasimama kidogo kidogo anakaa hivyo hivyo mpaka kidogo. Leo tutafanya kwa leo, siku nyingine itakuwa pia watu wengine wajitokeze. Jamani, nalia na ndugu wa Ramadhani. Ramadhani ana ndugu. Sio kama ana ndugu, anao ndugu zake, lakini nashangaa matibabu tumempeleka, kila kitu jamani tunaleta hapa nyumbani, hela chakula ikosekani, hata kuja mtu wa kumnyanyua tu Ramadhani amnyanyue kila siku, kuja hata mtu amfulie hizi shuka pia hamna. Jamani ndugu, tutataka kitu kizuri jamani, mkiwa mnasaidiwa na nyinyi onesheni nguvu kama mnasaidiwa. So mimi nije tena hapa nianze tena jamani kumnyanyua Rama, niache nianze tena kumuogesha, tangia nimemuogesha mimi siku ile mpaka leo eti Rama ulioga tena?
Sijaoga.
Mpaka leo hajaoga, na ndugu kweli wapo. Hamjisikia aibu mimi mtoto wa watu nakuja huko nakuja namuogesha Ramadhani na nyie ndugu mpo? So vizuri jamani. Tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu huyu. Ana mapungufu, anapona, tumempeleka hospitalini, tumeshampima kila kitu. Huu ndo wakati wa nyie ndugu sasa kupeana dhamu. Njoo msalimie ndugu yako, muogeshe, sawa. Mfanyie mazoezi hapa. Kila siku nakuwa namtoa mimi, naanza kuomba watu wa mazoezi, sijui watu wa nini, na nyie ndugu mpo. Jamani, si maisha mazuri haya jamani. Tuishi kwa upendo ndugu zangu. Tuishi kwa upendo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu Ramadhani hapa. Na jamani, nahisi pia watoto wake. Ramadhani, hivi watoto wako hawajaja mpaka leo?
Hawajakuja mpaka leo, wala siwajui huko waliko.
Mpaka leo. Sasa Mtihani sana ndugu zangu jamani, watoto basi, na pia mkumbukeni baba yenu. Kila siku mnamuona tumemrusha kwenye mitandao, sehemu nyingi amerushwa. Jamani, tunaomba mumkumbuke baba yenu pia kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia. Hapa sasa hivi tunapoenda, ngoja tujiandae mradi niweze kumnyanyua kaka. Nikimaliza baadaye nitamchua na miguu hapa.
Watana bahari kabisa na baba ananijua naumwa maskini ya Mungu. Wana shida kuja kunisaidia mimi baba yako jamani. Nimewakosea nini wale watoto? Mungu we. Nateseka na ananijua, washakuja kunipikiaga chakula wao wenyewe nimekula hapa. Leo nasaidiwa na watu chungu mzima, lakini wao hata siwaoni. Sema labda baba huyu bwana ashapata msaada, twende na sasa tukatoe msaada yetu. Baba yetu ana mke, baba yetu sasa hivi anaumwa, si tunajua Tunamwacha baba tu jamani, anaumwa na anateseka. Hii inatia uchungu sana. Na nimezaa watoto wale wawili maskini, mwanamke yupo, mwanamume yupo, tena wakubwa, watu wa kufanya shughuli yoyote. Lakini kuja mmoja nani wananifulia hapa, wanachukua yule mmoja ananinyanyua nyanyua hapa kidogo, mwanamume yule. Ili siwajui walikuwa na wamekimbia moja kwa moja. Miaka hiyo tena poromoka kwa Dar es Salaam hii maskini. Mungu we. Kila kijitahidi na mimi huyu kidogo Mungu anisaidie niende juu. Haikubali. Yaani nimejitahidi siendi maskini ya Mungu. Hapo sina watu wa kunisaidia kuninyanyua nyanyua. Bora ningekuwa na mtu anakuja ananinyanyua nyanyua na mimi kidogo kidogo najaribu jaribu mradi nipate nguvu ya kusimama. Kila tata sasa ikisimama miguu si itakuwaje maskini. Ai, astaghfirullah. Mungu wangu nisaidie.
Pole kaka, ndio mitihani ya dunia kakaangu.
Nisaidie Mungu wangu nipate kutembea.
Utapona kaka, usijali wala nini, utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wadani tu kitandani. Nimesogea nimekaa kitako tu hapo basi nikila narudi tena kitandani.
Na mtazamaji wa DTV, ndugu yangu Ramadhani leo inamuuma sana kuona watoto wanao lakini hawamsaidii maskini. Kisha ndo anasema ana watoto wakubwa kabisa lakini hawaji hata kumsaidia maskini. Hapo kana unamuona kakaangu analia kwa uchungu kuniambia mdogo wangu na watoto wangu wakubwa kushinda hata wewe, wewe ni mdogo lakini hawaji hata kunisaidia kuniona mimi baba yao. Nimewakosea nini wanangu maskini? Mwenyezi Mungu abariki watoto waje hata kumuona baba yao maskini.
Watoto ile kuniambia tu wachowakosea bwana baba, basi mimi tukosea kitu fulani baba. Na baba kuna kitu nimewausa kuja kusema. Lakini najua hamna kitu nilichowafanyia. Ile ukija hapa tunaongea nacheka. Na sababu hivi baba na baba wanangu nakuombeni dua tu Mungu akusaidieni huko muliko. Muzidi kuishi vizuri na mnaoishi nao, usigombane nao, muishi vizuri na binadamu wenzenu. Mkipata kidogo kama mwenzenu ndani msikiana kitu ja basi unaye unamsaidia unacho unampa. Ndio maisha ya kuishi na binadamu wenzio. Usifanye tu kimya tu na wahimu sana amika hivyo unacho hapo unakauka, ila kwa sio vizuri. Ishini vizuri watoto wangu, na Mungu atakusaidieni zaidi na mtazidi kupata maisha mazuri. Na sehemu zote mtapendwa mkiwa mnaishi na watu vizuri, binadamu wenzenu. Baba, ukweli asante, tunashukuru. Na mimi nashukuru sana wanangu.
Maneno ulikuwa unawasia hao, unawaambia wanao.
Nawaambia kila siku akija nawaambia, lakini basi takuja kesho, naambia hiyo mimi wanangu mshakujueni, mkiondoka hapa tena mimi sikuoni nini.
Na ulikuwa unawaambia kabisa mkiondoka hapa siwaoni tena.
Nawaambia mkiondoka hapa mimi nakujueni, nyamurudi amuji tena hiyo kesho kutwa mnaosema hiyo. Ndio miaka hata miwili ndio mtakuja mara moja tu. Na Mungu mnaoja hivyo kila siku ndio maisha yenu, lakini mimi sina kinyongo na nyinyi wanangu. Mimi nachoomba Mungu jamaa mnisaidie. Haya, wakiondoka ndio kama ninavyoongea, siwaoni tena maskini ya Mungu mpaka
Nakaa leo mwaka ngapi wa pili sijui sijawaona. Toka alikuja mwaka jana. Mtoto wangu maskini jamani, tunaongea hapa maneno mazuri tu tunacheka. Kumbe na kwa watu mnaniangalia kisogo tu, wacha ana mpango. Ondoka tena zetu tu tukafanye mambo yetu maskini. Mwacheni.
Mimi naamini watoto wako hapa, kikubwa wewe cha msingi ni kuwasamehe watoto wako, na sisi tutajitahidi kuwatafuta mradi wewe kukuona.
Sina kinyongo nao, mimi kinyongo nao sina. Ila siku naambia mimi hata kinyongo na wao sina ndugu. Hata ndugu wa mamangu akijaga. Watoto wako vipi? Namba hawaji. Hawaji. Maskini kwa nini? Namba sielewi. Sasa wewe baba mtu unaamua nini? Naambia niamue nini mimi? Namuomba Mungu tu awasaidie. Wasiwe wakapata matatizo mia. Naomba wamia wao Mungu awasaidie wazidi kuwa wazima na wazidi kufanya mpango yao, Mungu awasaidie. Waishi vizuri duniani. Mimi naombea dua tu siku yote, najua watakuja. Pamoja na hivyo wanakimbia, watakaa, watakuja.
Utakuja kumuona baba. Baba ni baba tu.
Si lakini nasikia tu watu huyo mara wananiambia sijui mwana mtu huyo mtoto wake yuko hapo. Kweli kae hapo hapa si jamani. Nyuma ya nani hapo nasikia sijui kapanga sehemu gani.
Nyuma ya kiwanda cha Rasta.
Hapo si kuna kiwanda hapo.
Si karibu tu hapo, yaani hata miguu mingapi sijui.
Bibi ya mtu siku ile kasema hapo yuko hapo. Sasa kweli ikawa iko hapo, kwa nini hapa haji? Yaani hapo na hapo si miguu miwili tu. Angekuja tena japo siku moja angekuja kunifulia shuka tu hizi.
Mtoto wako.
Nifulia hata shuka tu ile mtoto wa kike. Yule mtoto wa kiume ndio mimi nilikuwa namuhitaji sana, kwa sababu yule mwanamume ndio mwanamume.
Kuja hata kukuogesha kuliko watu baki wanakuja kukuogesha.
Angekuja hata maji ananiogesha maji, ananivisha nguo baba. Zingine kama zimefuliwa basi navaa ile chafua hivi. Tunaongea hapa, naondoka basi mimi nitakuja kesho na kesho haji kweli. Au nitakuja kesho kutwa basi haya. Lakini nashindwa hata kuongea maskini.
Pole kaka, najua unapitia wakati mgumu sana. Pole kakaangu.
Nashindwa kuongea.
Pole kaka, pole.
Kwa na watoto lakini kwa watoto kwa jina tu. Unateseka hapo unaumwa ndio bora ningekuwa mzima mwenyewe ningekuwa mzima mbona ningekuwa sipati shida. Lakini naumwa ndio wananikimbia. Watoto sio si niwaambie vipi, si wabaya, sijui kitu gani watoto wale. Maskini. Naongea nao hapa na sikuwa tunaongea vizuri tu. Takuja baba, takuja baba. Wanangu, Mungu akusaidieni bwana. Muishi vizuri, mupate makazi bwana. Na kweli Mungu anajaliaga wanapata kazi. Wakati mwingine ukija kazi inakuja na ndio hivyo, kazi zenyewe mara inakuwa ovyo na wametoka, lakini wanakaa wanapata kazi nyingine. Miaka inaenda, maisha wanaishi vizuri tu. Hawana matatizo.
Mtihani.
Matatizo hata hawana. Siwezi jua na matatizo wale watoto hawana. Lakini mimi baba yao tu maskini hata kuniangalia. Na wanajua baba hali yake sio mzuri. Sio kusema labda hawajui. Leo mimi nateseka maskini. Kwa kama mtu ambaye tu nasubiri kufa tu maskini. Ila nikifa hapa watajaa wengi. Nikifa tu kila mtu hapa atajaa, wengine watataka kujifanya msiba tu wapake. Pesa zote natoa lakini uzima huu wanashindwa kunisaidia maskini. Lakini wananingoja Mungu hapa, wananiambia kama nife leo labda mimi naona hivyo, labda wananiambia niondoke. Na mimi ndo maana naomba dua, Mungu nichukue. Mimi nateseka, nichukue Mungu wangu na mimi nipate kupumzika. Mimi ndio naliaga sana uchungu, nalia vibaya sana. Lakini sifi maskini, Mungu anichukui. Bado nipo mzima nakula tu. Ai, watu sina mtu watu kunisaidia. Lakini kila siku nasema Mungu, Mungu nichukue. Sababu mimi sina mtu wa kunisaidia. Wananisaidia watu sio nilizaliwa nao ndio wananisaidia, lakini Wao ndizo watoto wenyewe usaidiwa nilizaliwa nao hawana msaada. Nichukue Mungu nife ili nipumzike. Mungu hajanisikia ombi langu, lakini akinisikia ombi langu atanichukua tu. Siku akina hichi kiumbe kina kila siku kinaomba dua nikichukue, bora nikirudishe basi siku moja atakuja kunichukua tu nipumzike, ndio wapate kufurahi sasa roho zao na wapate kugombana gombana hapo basi, amarehemu hivi watajua wenyewe wakati wameshajiondokea. Lakini hivi mzima kila mtu anisimuoni hapa, nikiondoka tu hapa watajaa wengi sana hapa, mpaka kukaa hakuna.
Kwenye msiba.
Kizi ashakufa kila mtu atatokea ndugu hapa atalokutokea wajui tena, wamefika haraka tu, kila mtu da, mimi huyu bwana ndugu yangu, mimi huyu bwana fulani, huyu hivi. Nashangaa nyinyi wote mlikuwa wapi wakati huyu anaumwa? Mmeshindwa kuja kumsaidia huyu. Leo kaondoka hapa, mmejivaa hivi, mmefanya hivi, wanasemana wewe tena umekuwa tena huko ndani umefunikwa shuka. Unangojea baada ya kukamue mavi wakusafisha kupeleka kaburini kinachobakia. Basi hapo kila mtu anatuna yeye, mara mwingine anaweza kanunua yeye peke yake. Mimi ndugu yangu huyu basi la ilikuwa hivi bwana, ngoja mimi mara kanunue nunue gunia zima au robo au kama nusu, basi nusu kilo bana nunua yeye.
Mtihani kakangu. Pole sana. Mimi najua uchungu ambao unapitia, maumivu unayopitia ndugu yangu, najua yote. Pole sana kakaangu. Naamini siku moja Mungu atakuinua na utasimama. Mimi si nilikwambia utaipo siku utasimama, si ndio kaka?
Najitahidi peke yangu siwezi. Kama hivyo ukija ndo unaniambia utaninyanyua nyanyua ndo unanipa sana msaada.
Najua.
Lakini hamna ndugu anaonipa msaada. Sina ndugu maskini wala watoto sina. Nimezaa watoto mzaa lakini hawana msaada, hawaji hapa. Atanisaidia nani maskini ya Mungu? Ndugu zake mama nao vile vile ndio kama unavyoona hawaji. Wao siku moja tu akija mara moja, hayo najisikiaje hali hao mara hakai sana wanaondoka. Anajua hapa tutafuta tupewa nguo ufue, tafanyaje hapa?
Leo kama mashuka tangia nilivyotandika ile shuka jipya mpaka leo bado haijafuliwa.
Na ndio hiyo nimekuambia hapo chini shuka hiyo michafu.
Nasikia.
Mimi sijaoga toka siku ile tena nuvuni.
Tangia nilivyokuogesha mimi mpaka leo hii.
Toka unogesha wewe sijaoga tena. Shuka hiyo ndio hivyo hivyo naiona, nalala naamka na hapo hapo. Shuka hata ikiwa na michanga mimi nalalia. Nani atanisaidia hapo kuikunja? Mimi mwenyewe siwezi ile kuinyanyua hivi.
Tiani kaka, tiani kakaangu Rama, pole ndugu yangu. Najua unapitia matatizo magumu sana, najua ni wakati mgumu sana. Ila pole, kila kitu mwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwamuzi wa mambo yote. Mimi naamini.
Mimi ndio Mungu namuomba sana nichukue. Hii mia ni kubwa sana kwangu. Bora niondoke. Wapumzishe ndugu hawana habari na mimi. Hawana habari kabisa na mimi. Unajua kuja kunipa msaada mimi? Sina mtu wa kunipa msaada. Kwa hiyo mimi bora ni Mungu namuomba nichukue kidogo. Basi nikichukuliwa mimi basi tena inakuwa tatizo hakuna. Kila mtu mimi yule kashakufa bwana. Yule tuko wengine tunashukuru bwana. Sababu alikuwa yule kama ukienda kwake kule kufanya kazi kama hujafua kule basi lazima kidogo siku hiyo upate msaada umpikie kidogo. Unaona akiondoka hapo anaweza kuja leo na hao akiwa ndugu zake pamoja ndio wanakuja, lakini sio kila siku. Sasa
Basi sawa, mimi Rama tufanye kitu kimoja. Kesho nitakuletea shuka jipya lingine. Haya, nitachukua hizi shuka nyingine, nitazifua hizi. Kesho asubuhi nikijitahidi, asubuhi nitakuja nitakuokesha, sawa kakangu?
sawa,
Nitakununulia pia na nguo nyingine mpya mpya, nitaenda kununua dukani, sawa?
mimi nashukuru sana.
Nitakuletea nguo mpya, utavaa vizuri, utapendeza, sawa kaka?
Sawa, lakini si kama zile ndogo, zile ndogo sana.
Zile ndogo, nitakuletea nyingine suruali nzuri tu, sawa?
Iwe kubwa kidogo.
Haya, sawa. Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV hapa, ngoja nimuinue kakaangu hapa. Kakaangu Rama hapa ainuke kidogo, amelia kwa uchungu sana kuwasihi ndugu zake. Anasema mnasubiri afe ndo mtajazana hapa, mtajifanya mnaweka michango, mnaweka ni jamani.
Ndugu, tukumbukane jamani wakati wa uhai, tusikumbukane wakati tumekufa. Ndugu zangu, tuweze kumsaidia ndugu yetu Rama hapa, analia kwa uchungu, ana ndugu lakini kinachomuuma na watoto wakubwa tu, anakuja anaogeshwa na watu wengine, anasaidiwa na watu wengine, hata mtu akuja kumsimamisha hakuna. Tumempeleka hospitalini, tumemnunulia kisaidizi, leo inamuuma ana kisaidizi lakini anashindwa kuinua. Ingawa kuna mtu ambaye ataingia siku ile nimeleta mpaka leo hii, Rama angekuwa sasa hivi anasimama mwenyewe, lakini hana msaidizi wa nyuma ambaye angekuwa anamsaidia mpaka mimi nije, na mimi na kazi nyingi jamani. Ndugu, tusimtenge ndugu yetu Rama. Maneno anaongea Rama ni mazito sana. Kama we ndugu yako unasikia leo, jirekebishe, njooni msaidie ndugu yenu. Hivi sawa.
Kama nitaweza
Unasimama tu imradi miguu ile nani.
kutoka miaka hiyo waja miaka hiyo jana mpaka leo hii mguu sijasimama hata siku moja.
Tangia siku ile nilivyokusimamisha.
Na siku msonyesha wewe nikajisikia mwili wenyewe unauma wote.
Sasa inabidi ukisimama kama hivi, inabidi uwe tayari sasa, uwe miguu pia nawe kidogo inachuliwa. Unaelewa?
So
Shika hapa, shika na hapa.
nichua nani maskini.
Nyanyua.
Ewa.
Mimi sasa
Siniachie, peleke kidogo juu bado.
sikuachii.
Peleke.
Mama hivyo. Niko nyuma yako.
Niachie kidogo kidogo. Niachie.
Nikuachie? Haya. Hiyo mguu inabidi simama kiungo.
Miguu.
Simama, jitahidi tena kusimama. Nyosha shingo. Taratibu. Ukichoka unaniambia nikurudishe chini. Mtazamaji wa DTV, tunajaribu kumnyanyua kaka ndugu yangu hapa hadi asimame kwa muda mrefu kidogo, mwili uzoe, alafu akichoka anakaa, akichoka anakaa. Ndio maana najaribu kuwa nyuma yake. Sasa ingekuwa kuna mtu ambaye kila siku awe anamsimamisha hivi hivi kidogo, ndugu yangu leo angeweza hata kupiga hatua mbili tatu. Kwa hivyo atakuwa anasimama, akichoka anakaa, anasimama, akichoka anakaa, miguu kidogo hii izoee. Mimi niko nyuma yako hapa kidogo. Ukichoka utaniambia nimechoka, nikurudishe chini, pumzike kidogo, alafu usimame tena. Sawa. Mguu.
Kanyoke.
Unaona imepinda na kupinda kabisa, umeona eh?
Ukichoka unasema.
Ukiwa umechoka unaniambia nikurudishe chini tena kidogo. Sasa ukiwa unanyanyuka, ukiwa unasimama kidogo, jaribu na shingo kuinua. Unaona?
Jaribu kunyoka.
Nyooke. Taratibu. Taratibu.
Subiri, subiri. Taratibu.
Yes,
Nakushika.
Mungu.
Umesweti? Pole.
Sawa.
Pole sana.
Safari ningekuwa nimepata kila siku namna siku nilikuwa natembea.
Umeona? Ungepata mtu kila siku anakunyanyua hivyo. Ungekuwa unatembea Mbona hapo unaposweti mwili umestuka kabisa. Yaani mwili umestuka kweli kweli. Hivi miguu taratibu. Moja tu
Nanuka.
Bibi, nikwambie, tuletee nani ambao ni safi. Nini kanga ambao ni safi. Haya, na huu.
Mwali yule atoke.
Ngoja kwanza nikamwage ya maji.
Hayo wewe weka tu mguu.
Ah, ngoja nikamwage kwa sababu gani naweka mengine hapa.
Mimi niko kama mdudu. Niko kama mdudu tu.
Umekuwa kama mdudu? Hamna kaka.
Unakaa na una mtu kusaidia mpaka mtokee kama nyinyi ndio mnaonisaidia. Wala ndio nao au watoto Mungu anawasaidia kunijia na mimi wanashindwa kuja kunisaidia.
Wapi?
Ile
Kujichua itoe. Si ndio hii? Haya. Jamani, tumeamua leo tumchue kwa sababu ananiambia kitu kimoja, Fabi bwana, mimi waga najilashalasha, sijichui wala nini. Kwa hiyo hapa tutamchua kidogo. Haya, unaweza kuinyanyua ikaja hapa kwangu. Mtazamaji wa DTV, hapa tunamchua chua kaka yangu. Naamini angekuwa anapata mtu kila siku kumchua hivi, ingekuwa ni vizuri, si ndio kaka Rama?
Sana. Nikipata binadamu anisaidia kama hivyo, kama wewe Mwenyezi Mungu anakujalia tu. Wewe mnanijalia sana ndugu zangu nyinyi. Mwenyezi Mungu atakujalieni sana nyinyi, ndio mnanisaidia.
Amina.
Bwana.
Amina.
Nakuombeni dua Mwenyezi Mungu akuzidisheni baraka tele.
Amina kaka. Usijali, mimi ni kama mwanao tu.
Bwana.
Nadhani huduma angekuwa anaipata kila siku kaka huyu. Mwezi tu kakangu anatembea. Nyayo zinakuwa kidogo zime. Si ndio kaka?
Yaani ingekuwa na mimi kidogo uongo natoka nje hapo. Kipata watu kama wewe wanisaidia kama hivyo.
Haya.
Ningetembea mimi.
Haya, taratibu kunja.
Ningetembea.
Hata leo ukikaa hapa, ukilala, utaona kabisa kuna utofauti kidogo.
Hapa sasa hivi naona utofauti kidogo sha upo.
Unaona utofauti?
Mimi miguu inauma sana.
Miguu inauma?
Inauma sana. Ile kwa sababu umenichua naona kidogo mguu.
Imekuwa kidogo nafuu.
Umekuwa na nafuu kidogo nilivyokuchua. Sasa hapa ndo naanza tu. Je, ukikaa leo?
Naamini kuna misuli imestuka stuka.
Sasa kama hapo ungekuwa unachuliwa kila siku kaka. Mungu angekuwekea wepesi ndugu yangu.
Nasema vile Mungu, ningekuwa na mtu kama wewe saizi na nje natoka huko na barazani na mimi naongea kidogo. Lakini sina mtu mpaka uje wewe.
Uko juu tayari? Uko juu? Bado.
Uje wewe kama hivyo nanisaidia. Nashukuru sana. Kualika sina kuliko Mwenyezi Mungu.
Amina kaka.
Misaada yenu hiyo mikubwa sana naifanyia mimi.
Amina kaka.
Mwenyezi Mungu akuzeni viumbe wenu, akupeni baraka njema.
Amina. Amina.
Bwana, kama kazi zenu basi Mwenyezi Mungu, kama kuna nuksi zitokeze, hiyo nuksi itoke pale kabisa.
Amina. Amina kaka.
Muendelee na kazi zenu, watu wakifikiri kazini wajikute wanaondoka wao tu, je, mpo pale pale.
Amina kaka.
Wanakuta kama Mungu huyo hakuna. Yaani imetokea nyinyi kama hivyo bado kidogo mnaona babu anateseka, watu msaidie, mnanisaidia sana. Shukuru sana hivyo, mgongo wepesi inapatikana na kunyanyuka nilikuwa naweza kidogo kidogo, nanyanyuka narudi. Kama hapo juu sana ni mbali, singeanzia basi ningekirudisha chini, ningeanzia pale.
Tarudi kaka, utavaa mpaka laba zako hizo. Buti kali kinoma. Mtazamaji wa DTV, kama unaona hapo nimemaliza kumfanyia fanyia usafi ndugu yangu hapa, kumchua miguu. Kikubwa hasa jamani, tu niwasisitize ndugu waje kumtembelea tembea. Kaka, lama hiki nini hiki? Kitoe kwenye mguu hiki hapa. Ganda ile nahisi la ngozi ete. Imechuliwa chuliwa mpaka ngozi yanatoka. Itakaa vizuri sawa? Vipi lakini hapo nilivyokuchua miguu naionaje?
Sasa kidogo miguu nakwambia iko naona tofauti, mepesi kidogo.
Unaona miguu mepesi?
Naona miguu mepesi sasa hivi.
Sasa umeona kama hii ukiwa unafanywa kila siku.
Ningekuwa nafanyiwa kila siku hii kweli ningetembea.
Sasa mimi nitajitahidi nikipata nafasi nakuja, nitakuwa sikusahau kaka yangu sawa?
Hai sawa, mimi naomba muwe na moyo kama huo huo mnanisaidia. Hakuna watu mtu wa kunisaidia. Nyinyi mkijaga ndo mnanisaidia. Basi nakuombeni Mwenyezi Mungu akujalieni muwe na moyo huo na roho hiyo hiyo ya imani ya kusaidia.
Amina. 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 Amina.
Basi na nyinyi Mwenyezi Mungu atakulipeni tu kwa uwezo wake, kutokana na mimi sina pesa, lakini na hizi nguvu zenu mnazozitoa na msaada huu mkubwa mnaonifanyia, Mwenyezi Mungu anakuoneni.
Amina. Amina.
Basi yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi.
Amina.
Kila linataka kufanyiwa katika shughuli zenu, kazi zenu, Mwenyezi Mungu ataliepusha.
Amina.
Leo kupo baya, Mungu ataliepusha.
Amina.
Kama mtu anataka kuletea fitina katika kazi yako, basi Mwenyezi Mungu ataliepusha yote.
Amina.
Mtazidi kuendelea kuishi kwenye kazi zenu kwa amani, na mtazidi kuongea na watu vizuri, na miaka nenda rudi mtakuwa mnaishi vizuri.
Ndio. Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu yeye hana la kusema, na msaada wake atakuwa ni huo wa kusaidieni nyinyi ambayo mnanisaidia mimi, naona wanaenda kumsaidia sana huyu kiumbe, na yeye msaada wake Mwenyezi Mungu anatoa kwenu nyinyi wa kusaidieni kuhusu mambo ya mikosi, nuksi, kwenye kazi zenu.
Amina. Amina. Ndio.
Hivyo vitu vitakuwa hakuna, anaviondoa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amina.
Na mimi vile vile naomba sana kwa Mwenyezi Mungu akusaidieni tena sana sana, muzidi kuendelea na kazi zenu na muishi kwa kazi zenu kwa miaka nenda rudi.
Ndio. Amina.
Naomba takuombeeni sana.
Amina kakaangu. Amina. Haya, mtazamaji wa DTV, niko naongea na kaka hapa pembeni, niko na bibi yangu. Bibi, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama, vipi hali?
Mimi hali yangu hiyo hiyo tena, pamoja na uzee na maradhi yamenishika, lakini nashukuru huyo mwenzangu hali yake ndio hiyo, na akatokea watu kama nyinyi.
Nawaza sasa bibi yangu, nachowaza mimi kitu hiki kimoja, mjukuu wako. Leo nikisema nikupeleke hospitalini, ndugu yangu atakaa na nani hapa? Nani atampikia? Nani atafanya nini?
Na mimi nasema hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anijalie nipate hivi hivi, najikokota kokota, nisizidie hapa tena.
Kama nitazidi hapa sijui itakuwaje. Mwenzangu hali yake ndio hiyo, na mimi ndio hivyo, pamoja natetemeka tetemeka, lakini niwe hivi hivi natetemeka, kunafanya shughuli zangu kidogo kidogo. Ya kufanya ya nguvu siyawezi kwa sasa hivi. Ndio siku zenu nilikuwa nasema sasa huyu kama atakwenda hospitali atalazwa itakuwaje? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ameleta kheri, anaenda tu anachukua dawa anarudi anakuja kutumia hapa nyumbani, na nyinyi bado mnaweza kumsaidia na kuombeni Mwenyezi Mungu akuzidishieni ni imani na kuondoleeni kila shari, kuzidishieni kila baraka. Basi naomba
Sawa. Ukipata nafasi nitafutie namba za watoto wake wote hawa. Zile namba nilizopiga mara kwanza zipatikane, sawa?
Zile amefuta zile, huyo nani amefuta, sijui kama anayo nani sasa hivi tena sielewi.
Umefuta. Sasa bibi, hakuna hata wewe ndugu yako yote hata huko kijijini kuja akae na wewe akusaidie kupika pika?
Sasa hivi watu wasitafute hela wakusaidie wewe. Mimi nilikuwa naenda kuwasaidia, lakini sio wao.
So,
Mimi nimemsaidia mdogo wangu huyo wa kwanza mpaka amemuondoa dunia. Huyo wa pili nimemsaidia, nimekaa kuliko ni miezi 3 mpaka amefia kule nani kule, kama unaenda Kimbiji kwa hapa kuna hospitali hapa Vijibweni.
Kimbiji.
Tumechukua maiti tukapeleka Utete. Lakini mwanawe huyu hapo huyo 77. Na huyo naye msema huyo wa kwanza mwanawe yuko Utete, hana hata mume, anahangaika hangaika tu, lakini kumwambia aje hapa, aje wapi? Mtu asifanye shughuli zake aje kukusaidia wewe. Mimi nilikuwa nawasaidia ndugu zangu, sio wao. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ataleta kheri, na sielewi kama atanipeleka wapi. Kama itazidia hapa watakuja tu, lakini kama nipo hivi hivi hawaji. Kila mtu yupo katika shughuli zake, na wana waume hao wawili, kila mtu yuko peke yake, lakini ndio hivyo, kila mtu yuko kwake tu.
Basi sawa, kikubwa cha kumwomba Mwenyezi Mungu watu wazidishe tu nguvu sana kumisaidia na tupate pia tusikose hela ya kula, ndio ndo kikubwa sana, si ndio?
Hivyo hivyo na mimi naomba tuseme kama jana nilienda kuchukua hela kule, lakini ndio hivyo hivyo, kwa sababu huyo jioni anataka viazi, ile mchana wa ugali tunakula wote, lakini vile viazi kila siku 50, asubuhi 50, jioni tuseme 500 500, asubuhi 500, jioni 500. Viazi sio vyangu, itabidi nikanunue, na asubuhi vile vile itabidi nikanunue, aje kupata kunywa uji. Ndio hivyo.
Lakini uji tunampikia. Kama hapa kesho asubuhi saa ngapi unamkaga unampikia uji?
Nampikia, si ndio? Nikitoka panapo msala tu napika uji.
Ile saa 11.
Saa 11 nikitoka mpaka saa 12 napika uji.
Una maana ukija
Nikija hapo bwana huyo kalala. Mpaka akiamka anachukua uji wake, na kama ikiwa miogo anakula pamoja na uji.
anakuta uji kwenye na uji. Kidogo unaona unamletea hata nguvu kidogo, si ndio?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo kidogo kidogo Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Amina.
Na nguvu zenu Mwenyezi Mungu azidishieni, kukuzidishieni nguvu tuweze kutusaidia sisi maskini.
Amina. Ndio. Basi sawa bibi yangu, hamna shida. Kikubwa hasa watazamaji wa DTV, namba iko hapo chini. Tuongeze nguvu za michango, mradi hela tusikose ya chakula humu ndani, tusikose hela matumizi mengine. Tutamtafuta mtu kwa ajili ya kumsaidia bibi yetu, hata mfanya kazi ambaye atakuwa anamsaidia saidia bibi yetu kupika, sijui nini, kumletea chakula lama kwa wakati, kumwekea chumba kidogo safi. Kwa masuala ya kuoga nini, mimi nitakuwa najitahidi na mimi nakuja mwenyewe mpaka pale ambapo ndugu zake wataamua kujitokeza kusema bwana, sisi tutaanza kumsimamia Rama kwa ajili tu ya masuala ya kumuogesha, kumfanyia usafi, kila kitu. Lakini vitu vingine nitafanya tu mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaponipa nguvu na mimi kunijalia kumsaidia ndugu yangu hapa au baba yangu Rama, itakuwa ni vizuri pia. Twende nami kupitia hapa DTV, tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.